Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Asante, asante, asante mwana Mwendokasi TV. Ni kwa nini Alikiba amekuwa hatoi nyimbo zake mara kwa mara? Unafikiria ni uwezo mdogo, ama unafikiria ni kutokuwa na kampani kubwa, ama unafikiria ni kwa sababu hana mistari mingi? Unafikiria nini wewe mwana hapa Mwendokasi TV? Cha kufanya, comment nasi kisha bonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe, bila kusahau kubonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja. Utakuwa mnaungana nasi kila inapoitwa leo. Asante. Alikiba amesema kuwa ana uwezo mkubwa sana wa kutoa nyimbo kila siku kama sio kila mwezi, lakini nitafirisika. Then bila Hasbino nikabidi nisome kama ilivyo kwa kuongeza tu comment chache kiuandishi kama unavyoweza kuelewa. Yes. Na moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuviandika hivi ndivyo ambavyo Hasbino inaenda kuvisoma kama ilivyo. Msanii Alikiba amefunguka kwa nini hapendelei sana kutoa nyimbo zake kila mara. Mwimbaji huyo anayetamba kwa sasa hivi na ngoma inayojulikana kama Mvumo wa Radi, katika mahojiano yake na Planet Bongo ya East Africa Radio amesema kuwa mziki ni biashara, sawa eh? Na kila biashara huwa ina msimu wake vile vile. Aliendelea na kusema kuwa yeye Alikiba binafsi anajua kuwa mziki ndo kitu ambacho anakitegemea, lakini haimaanishi kwamba ndo kitu 100% ambacho anaweza kufanyia maisha yake yote. La hasha, anajihusisha na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikimuingizia kipato kila inapoitwa lao, lakini mziki kama sehemu ya maisha yake pia huwa ana mipangilio maalum ambayo anaitumia kwa ajili ya kufanya, ili mradi tu kuhakikisha kuwa anaendesha maisha yake vile inapaswa kuwa. Na Alikiba ameweza kufunguka na kusema kuwa mziki wake unaweza ukamaliza hadi mwaka, lakini anachokiamini kuwa pia unaweza ukamaliza hadi mwaka masikioni mwa watu, na ni kitu ambacho yeye kinamfanya aweze kuishi muda mrefu. Mziki wake unakuwa unaishi, lakini haimaanishi kuwa hana uwezo wa kutoa nyimbo yake kila wakati pale anapokuwa ameamua kufanya hivyo. Na vile vile nina uwezo mkubwa sana wa kutoa nyimbo hata kila siku. Mwezi mzima nina uwezo pia kutoa nyimbo na nikafanya watu waweze kunisikiliza kila inapoitwa leo. Lakini ninaweza nikajitia hasara ambazo hazina maana, mwisho wa siku nikaja nikafilisika. Maneno hayo sijasema HB, lasha, aliweza kuyasema Alikiba alipokuwa anahojiwa na moja kati ya vyombo vya habari hapa kwetu TZ Tanzania, yaani Planet Bongo kutokea East Africa Radio. Na HB Hasbillion kupitia hapa Mwendokasi TV nikabidi nikudokezee baadhi ya vitu ambavyo huenda inakuwa ngumu sana kuvifahamu. Hebu nende nikakufresh kidogo kuhusiana na nyimbo za Alikiba ambazo aliweza kuzitoa, ya kwanza mpaka hii tunakuja kuifikia ya Mvumo wa Radi, uweze kuangalia ni kwa namna gani nyimbo zake zinakuwa zinachukua muda kidogo katika uzalishaji wake ama katika kuzitoa kwa watu ambao tumekuwa tukijaribu kumsikiliza kila inapoitwa lao. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikwambie ni kwamba nyimbo moja kati ya nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri ilikuwa ni nyimbo ya Aje Alikiba, ambayo mpaka sasa hivi ina muda wa mwaka mmoja tokea Alikiba aitoe, na nyimbo ya sasa inayotamba inajulikana kwa jina la Mvumo wa Radi, ambayo kwa sasa hivi ndo kwanza ina muda wa wiki moja. Check interview ya mwaka mmoja pamoja na interview hiyo ya wiki moja, unaweza ukaona kwamba ni muda mrefu sana Alikiba ameweza kutoa nyimbo. Lakini nyimbo ya mwisho ambayo iliweza kuvuma zaidi pia ilikuwa ni unofficial release ya Alikiba, ilikuwa inajulikana kwa jina ya Maumivu Per Day. Aliweza kuitoa miezi mitano iliyopita, na leo hii mpaka HB na kuja kuinform hiki kitu kupitia hapa kwetu Mwendokasi TV ni kwamba Alikiba ameweza kulati kwa muda ambao haupungui muda wa miezi mitano mpaka kuja kuletea Mvumo wa Radi. Ijapokuwa Alikiba amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza nyimbo ambazo zinaishi muda mrefu, still bado ni moja kati ya watu ambao wanaamini ya kuwa wana uwezo mkubwa sana kutengeneza nyimbo ambazo zinaweza zikahiti every day. Comment nasi kupitia hapa Mwendokasi TV, tuambie unahisi ni kwa nini Alikiba, King Kiba, amekuwa moja kati ya watu ambao hawatoi nyimbo kila siku.
Amejitetea kwa kusema kuwa hawezi akatoa nyimbo kila siku japo ana uwezo, kwa sababu mziki ni biashara, anatamani mziki unaoisha na vile vile hahitaji pia kufirisika. Yes, Birhas Bilioni ndo majina yangu, na kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa Mwendo Kasi, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele, moja kwa moja utakuwa umeungana nasi kila inapoitwa lao. Yep. I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.